Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nipo nanyi tena ndugu yenu Samahat Sheikh Nasiri Saidi Fundi, kuweza kugusia kidogo hali za mwendo wa mwezi wa Ramadhani ndani ya fadhila zake. Kwenye dua moja maarufu ndani ya kitabu cha Mafatih al-Jinan, ambayo dua hii husomwa karibia kila siku ya usiku wa kuamkia siku ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Anasema: Ilahi rabiha saimun wa faza alqaimun, mpaka mwisho wa hiyo dua, wanaja almukhlisun na na na. Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba ndani ya mwezi huu rabiha saimun, wamefaulu wale ambao wamefunga, wafaza alqaimun, na wale ambao wamesimama kwenye qiyamu lail na wao pia wamefuzu. Lakini wanaja almukhlisun, alafu wameokoka wale ambao ni mukhlisun, yani wamejitakasa au wamefanya ikhlasi, kwa maana wamefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu wa funga kama tulivyokuwa tunaizungumzia sana sisi masiku ya nyuma, tulikuwa tunaizungumzia kwamba ni amal nzito sana, na yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala ndiyo atakayekuwa na jazaa au atakayekuwa na malipo ya kumlipa mfungaji yule. Lakini ndani ya mtawanyiko wa yale masiku kwamba awaluhu rahma wa ausatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, kwamba fungu la kwanza tunapata mambo ya rehma au limefanyiwa taaliki, limefungamanishwa na rehma, na sehemu ya kati kasimeonyeshwa kwamba ni sehemu maalum kwa ajili ya maghfira, watu waombe sana msamaha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na pia sehemu ya tatu ambayo ni kwa ajili ya kuokolewa na moto wa Jahannam. Sasa ndani ya mafungu haya au la mwanzo, kama aidha umepata rehma zako kutoka Mwenyezi Mungu, fungu la kwanza ni rehma, la pili ukamtaka sana msamaha Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, na la tatu kusubiri kutolewa au kuokolewa na moto au na mashimo ya motoni. Tusisahau ndani ya mwezi wa mfungo wa Ramadhan kuna hili kumi la mwisho ambao kuanzia jana mwezi 18 kuna mwezi 19, tukiliaga kumi la kati na tukiingia kwenye kumi la mwisho ambayo ni la itqu minan nar. Humu kuna viamu, humu kuna visimamo au kuna mikesha pia ambayo ni maalum, watu hukesha kwa maana ya kwamba kuna qiyam cha Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu amezungumzia habari ya ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba kuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr hii kuonyesha kwamba ndani yake kuna matukio makubwa. Lailatul Qadr tunaambiwa kwamba ni usiku wenye cheo, na cheo kile kimeingizwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, au umepewa ni usiku zile au masiku yale yamepewa vyeo, kwa maana ya kwamba ni Lailatul Qadr, ni masiku yenye vyeo na ni masiku bora ambayo hupatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa tukizungumzia kutoka hapa mpaka siku za mwisho wa Ramadhani, ni masiku ambayo ndani yake hupatikanwa usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kwenye Qur'an al-Karim, Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr, kwamba ndani ya kumi la mwisho kuna usiku mmoja Mungu anasema ni usiku wa cheo. Lakini nifuatilie taratibu kwenye hii sura ambayo nimeanza kuisoma, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba sisi tumeteremsha Qur'ani takatifu kwenye usiku wenye cheo. Kwa hiyo kumbe usiku wenye cheo ni kwamba cheo kimepatikana kwenye usiku ule kwa sababu ya kuteremshwa Qur'ani takatifu. Kwa maana kuanzia 18 kwenda 19 na masiku mengine mpaka mwisho, humu katikati, kama utakuwa ni mtu uliyehama kitanda, utakutana na usiku wenye cheo ikiwa uko ndani ya mikesha, yani unakesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala khalisatan lahu, na kufanya amal na kufanya dua na madua yako chungu mzima, kumuomba Mwenyezi Mungu asikukoseshe kukutana na usiku wenye cheo. Kwa nini? Ili upate baraka na kheri zinazopatikana ndani ya usiku ule wenye cheo, kwa sababu ni usiku ulioteremshwa Qur'ani, sio kama ilivyotambulika kitambo, kwa maana ya kwamba Lailatul Qadr ni usiku ambao huteremka labda nyota kubwa. Tulipata visa hivi wakati tukiwa ni wadogo, tukisema kwamba ule usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wenye nyota kubwa. Nyota kubwa kwa maana ya kwamba nyota ile inaangaza kote, lakini kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ni usiku wenye cheo peke yake, na cheo kile ni kwa sababu ya kuteremshwa Qur'an. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, umepewa cheo ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Kwenye mifumo ya taalik watu wakafungamanisha miezi 1000 ni sawa kabisa na miaka 83 kwenda 84, na ni sawa kabisa na umri wa mwanadamu ambaye akipewa ziada hupewa ziada ya zaidi ya miaka 80 na kwa sababu Mtume Muhammad alisema umati wangu hawatosogea sana zaidi ya kwenye 60, 60 na kidogo kama alivyoishi yeye mwenyewe, 63, 64, 65 unaondoka. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ndani ya ufuatiliaji wa programu ya Lailatul Qadri kwamba ni bora kuliko miezi 1000, yani ni bora kuliko umri utakaoongezewa zaidi kwa ile miaka 83 uliopewa wewe kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo alivyosema Allah Tabaraka wa Taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, kitu gani kitakutambulisha wewe kwamba huo usiku wenye cheo ni upi? Akasema Allah, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, msilale ndugu Waislamu, kwa sababu usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000, yani kuliko ziada ya umri utakayopewa mwanadamu ya ule umri aliyoutaja mwenye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, pia ndani ya usiku ule wanateremka malaika tena watakatifu Allah ambao amewaagiza kuja kwenye anga la mbingu mpaka ardhini. Tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanakujaje? Min kulli amri. Wanadamu tuna madhila yetu, wanadamu tuna shida zetu, wanadamu tuna mambo ambayo tunataka kumkabidhi Allah tabaraka wa taala. Tunamkabidhi wakati gani? Huu wakati ni tunu, ndugu Waislamu. Nataka kusema hivi, hakuna kiumbe ambacho kitakesha usiku huu kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Basi Mungu akawa hakumpa mja analolihitaji, kwa sababu tanazzalu malaika waruhu fiha, tunaambiwa na malaika Jibrilu pia anakuwemo kwenye usiku ule wenye cheo, usiku ulioteremsha Qur'ani biidhni rabbihi, ya kwamba malaika hawa wateremke kwa ajili ya Adamu. Nani anala kwake anamkabidhi Allah kwenye usiku ule ili ampe Allah amfanyie. Kuna watu wamekaa umri chungu mzima hawana watoto, watu wengine ambao labda ndoa zao zimekuwa na taabu na misukosuko. Kuna familia ambazo hazijatulia zima, dhulma na mengineyo. Lakini utumie usiku wa Lailatul Qadri kuyasema ya kwako na kumfikishia Allah tabaraka wa taala. Allah kwenye Qur'ani kama alivyobainisha, tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla alfajr. Usiku ule unakuwa na kinds nyingi, sampo nyingi, namna nyingi za amani na salama zinakuwa nyingi kiasi ambacho ukiutumia kwa utulivu, kwa ibada, kwa kiamu laili na mengineyo, basi humo kutakuwa na fadhila kubwa utakazozichuma. Hayo ni machache ambayo nimewatangulizia leo kupitia Kiswahili TV. Ni ndugu yenu mtumishi wenu Sheikh Nasir Saidi Fundi, tukiagana kwa pamoja tukisema wahadha, assalamu alaikum.